Hi guys, hope mko poa. Guys, kuna kitu imekaa imeniuma kutoka last year hadi saa hii. Hii ni January 2026. Guys, nimeumwa. Nimeamua tu nikuje niwaambie at least mnisaidie kunitafutia. Guys, Papa Jose, najua mnionangi na Papa Jose. Mnajiuliza alienda wapi? Shida ni tulikuwa okay, Papa Jose aliniomba kasusu guys. Nikamnyima. So kumnyima kasusu ndiye akaanza kunichukia, kila mali ananiona, anitaki, ananichukia. Hiyo Disemba yote hatukuongea. Yaani tumekuwa tu ni kama tuko maadui. Sasa nikakuja nikaumwa, nikijaribu kumtafuta, ananiambia si ulininyima kasusu. Guys, ulininyima kasusu. Sasa nikijaribu kumwelezea aje atulie, yeye anataka tu kasusu. Anaona ni kama yani ni kama simtaki, sijui ni kama kuna venye alikuwa anafikiria. Sasa mi nikawa zile za niko na stress. Nimeshindwa mi nifanye nini? Hataki niende penye ako, hataki hata tufanye vitu tunafanya, yani yeye ako tu. Hatushoot, yani akaniambia venye nakaa mchoyo na vitu zangu, wacha basi, wacha afanye nini? Akae maisha yake. Sasa guys, naomba tu mniitie Papa Jose, naomba mnitafutie Papa Jose. Guys, mumutag, nawaomba tu. Mtag Papa Jose akuje hapa, at least anisamee. Turudi tukue sawa vile kitambo. Juu saa hii mi nimekaa bila, yaani hata siongeleshwi. Na ni yeye alikuwa ananiongelesha, ananijulia hali, but sasa amekataa kuniongelesha. Nimebidi nikuje kwetu, nikae na mamangu. Juu niko na stress hata nimekonda, sijui kama mnaona hizi. Sasa nimekaa na mamangu ananiuliza, nini mbaya? Mi namwambia si feel poa. Ufeel poa nini mbaya? So ako zile anataka kujua shida ni nini, but nimeshindwa venye nitamuelezea. Guys, aki naomba mniitie Papa Jose. Alafu mumtagi akuje. Guys, na mamangu ndio anakuja. Nitamalizia baadaye, nitawaambia baadaye mamangu ndio anakuja.